Yaani mume ameshachukuliwa, na maana mume kashamkimbia, na maana kamkimbia mwanaume afu au mwanamke kakimbiwa na mumewe
Au ameachwa.
au ameachwa, yule mwanamke bado anampenda. Sasa je, unamrudisha rudishaje?
Inategemea na mtu wenyewe nani anataka kurudishwa, na huyo ambaye anataka kumrudisha pia inategemea ni nani. Yaani inamaanisha kitu kimoja. Msicheke basi. Yes, mmeniuliza swali, unataka kumrudisha mtu, si ndio? Kimfano, yani ili upate kujua huyo anarudi. Sawa? Yule anataka kurudishwa ni nani?
Ni mume.
Eh?
Mi naona mara nyingi wanakuwaga wanaume.
Yaani inamaanisha jina lake ni nani?
Mfano kama
Na sio jina lote tu, herufi ya kwanza tu ya jina lake.
nini? Ni Sele S kama Sele.
Mbona umemtaja Sele haraka haraka vipi kwani?
Tunasoma hapa.
Ah, mnasoma.
Sele, Sele, Ero.
Sawa. Okay, sawa. Huyo usitaje herufi tatu tatu sasa. Taja herufi moja tupate faida.
Aya, aya. S,
Anayetaka kurudishwa nani?
S,
S. Na huyo anayetaka kumrudisha huyo S na yeye ni nani?
ni A.
Ni A. Kwa mfano wewe sasa,
Asha.
Asha anataka kumrudisha nani? Sele.
Sele.
Sawa? Itaangalika sasa. Tutakwenda. Asha anataka kumrudisha Sele. Sawa? Tumwangalie Sele ni nani? Kinyota ni mizani.
Sele mizani.
Sawa? Sele ni mizani kinyota. Sele ni mizani kinyota, ndo anaitakiwa.
Ndio.
Na Asha ni punda kinyota. Si ndio?
Ndio.
Huwezi kumpata mtu yoyote katika kumroga na kumrudisha au kumtibia mpaka uiangalie nyota yake.
Ndio.
Tunaelewana? Wewe si unamtaka Sele? Ili umpate Sele lazima uiangalie nyota yake mizani, na hiyo nyota imeshuka wapi, inashuka wapi?
Ndio. Ndio.
Tunaelewana? Na yeye Sele je, ni mizani, si ndio?
Ndio.
Mapenzi yake kinyota yako katika mlango wa ngapi?
Mlango wa 7.
Mlango wa 7, eh? Safi sana, safi sana. Sele mapenzi yake yapo katika mlango wa 7, ndo mapenzi yake yalipo pale. Akiwa yeye namba 1 Sele mizani, mapenzi yake atakuwa mlango wa 7, ambaye mlango wa 7 itakuwa imesimama nyota ya punda. Tunaelewana sijui vizuri?
Tunaelewa.
Kwa hiyo ili umrudishe Sele sasa, ushavijua vitu vingapi? Viwili. Kwanza nyota yake ni mizani, lakini nyota ya mapenzi kwake yeye ni nyota gani? Ya punda, ambayo ndio itakuwa ipo mlango wa 7. Sasa Sele namhitaji sasa nimrudishe, ni lazima upate athari yake.
Ndio.
Athari inaeleweka?
Bado sana.
Eh? Mazingira yake, mazingira, unaelewa mazingira?
Mazingira sawa.
Mazingira ya mwilini mwake. Sele kaacha bukta geto kabla hajakimbia. Sawa? Bukta kaacha? Hajaacha.
Sijajua maana alikuwepo hata nguo zake aliacha, sasa kaondoka, kaacha.
Yes. Kama kaacha bukta basi anapatikana. Bukta hajaacha, ana picha yake.
Tutampata
Sisi tunaelewana? Yaani hivyo vitendea kazi lazima viwepo. Kwa sababu wewe unamtaka Sele, kwani hapa duniani kuna masele wangapi?
wengi sana.
Sasa utakutaka Sele uje, watakuja wengi hapo katika hilo geto, inakuwaje?
Gani? Mtihani.
Chukua picha yake, kisha chukua picha yake. Sawa? Kisha chukua picha yake tayari, iangalie nyota ya Sele inashuka wapi. Maana yake kama nyota ya Sele inashuka katika mizani, sawa, na nyota ya kujifurahisha mapenzi ya Sele ni siku ni nyota ya punda. Kwa hiyo lazima uiangalie nyota ya mizani itakapoteremka katika siku ya Jumanne.
Maanake mizani, nyota ya mizani iteremke siku gani?
Ni Jumanne.
Sasa Jumanne maanake unaitafuta mizani iko saa ngapi? Mirihi shamsi zuhra tadi kamari zwari mushtari. Mirihi shamsi zuhra maanake iko saa 3 ya asubuhi. Tunaelewana sijui?
Ndio. Tunaelewana.
Tunaelewana? Sawa. Zuhra tadi kamari zwari mushtari mirihi. Kwa hiyo saa 3 ya asubuhi inateremka ile nyota. Ikiteremka nyota hiyo ya mizani katika siku ya Jumanne saa 3, kwanza siku ya Jumanne ni siku ya furaha kwake yeye mizani. Kwa hiyo itashuka kwa sababu ya furaha. Pale saa 3 ndio utachukua ile picha yake, utafanya utakavyovifanya. Vipo vitu vya kufanya pale, kama kimfano kuna sura inaitwa surati Tariki, wa samai wa tariki wa ma adraka ma tarika an-najmu thakibi in kullu nafsin lama alayha hafid falyanzuru al-insanu mimma khulqa khulqa mimma idafik yakhruju min baini sulbi wa taraib innahum ala raj'ihi lakadir yawma tubira sarai. Hivyo hiyo sura unaisoma mpaka hapo katika hiyo aya inasema innahum ala raj'ihi laqadir. Ukifika hapo sasa, ukifika hapo katika innahum ala raj'ihi laqadir, kuna majina utayasoma ya kumrudisha huyo nani? Huyo sele. Kuna jina utalisoma la kumrudisha huyo sele. Utasoma hapo jina, silitaji hilo mpaka mnipe hela. Nikupe ugali hivi hivi. Kuna watu wanapiga simu kuna watu wanapiga simu huko Marekani, sio kupiga simu kwa kupa ugali hivi hivi tu. Sio kweli.
Nipe.
Ukisoma hilo, ukifika hapo innahum ala raj'ihi lakadiri, ukishafika tu hapo, rejea ewe fulani kwa fulani, bihaki hadhihi saa, kwa haki ya saa hii, wa bihaki hadha surati Tariki, na kwa haki ya sura hii ya Tariki, wa bihaki hadha alismai, na kwa haki ya jina hili. Kuna jina lotalisoma mara 1100, mara 1200, mara 1221 utalisoma hilo jina. Ukimaliza kulisoma tu hilo jina, tia tena nia yako, rejea wewe fulani kwa fulani kwa haki ya saa hii. Na hiyo surati Tariki naisema, utasoma surati Tariki mara 9 tu, lakini hilo jina utalisoma mara 1000 katika saa hiyo, ukipo na picha yake. Ikiwa ile nyota yake imeshuka, ikimaliziki, akishamaliza ile picha mkabidhi yule, mwambie nenda kaiweke ndani ya nyumbani kwako. Iweke tu, ifunge na uzi, ining'inize pale siku 7. Kwanza yanaanza mawasiliano, atamtafuta. Bwana vipi, kwema bwana, ataanza kusema sijui simu yangu iliharibika, sijui mawasiliano yalikuwa magumu, sijui nini na nini. Yaani ataanza kujitetea yeye mwenyewe yule mlengwa.
Swali
Swali.
Je, sisi hapa ambao Qur'ani kama hivyo kusoma si hatujui Qur'ani. Ehe. Je, sasa tunamtaka tumrudishe mtu Qur'ani, sisi hatujui kusoma hizo. Tunafanya fanyaje?
Uwezo kusoma Qur'ani unafanyaje fanyaje? Yes, sawa. Swali zuri sana umeniuliza. Hauwezi kusoma Qur'ani, ipo kumtaja mtu mara 1000 tu. Hivi unajua kwamba ukimuita mtu fulani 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 mara 1000 tu mtu anaitikia kule? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Yaani kuniita mimi ya Sharifu, ya Sharifu, ikiwa una picha yake. Ya Sharifu, ya Sharifu mara 1000 unamuita mtu. Baada ya kumuita mtu mara 1000 kisha lisome hilo jina.
Ndio.
Ukilisoma hilo jina silitaji mimi, utachukulia ugali wangu, ukitaka nipe hela. Sawa?
Haya, tutaongea.
Na si kila mtu ndo anatajiwa hilo jina. Kila mtu ana jina lake la kumuitia. Kwa hivyo wewe kama hujui Qur'ani kusoma, kwanza unatakiwa ujifunze ujue kusoma, lakini pia vile vile ukimuita mtu tu, wewe kaa nyumbani, fanya hiyo mnasema interview sijui, fanya hivyo, kakae liite jina la mtu fulani fulani mara 1000 tu, afu uone kama hatoitikia yule. Anaitikia hataki astaki. Alafu kuna jina ndo linaingia pale, unaojazia jazia pale, jazia jazia, basi jambo linakuwa biidhnillah, naam, la kuwa zuri. Tumeelewana? Jinsi ya kumuita mtu kimahusiano.